Karibu kwenye sehemu ya 10 ya simulizi yetu inayojulikana kama Baba Mwenye Nyumba. Usisahau tu kunifollow ili basi uwe karibu pale ambapo tunakuwa tunaweka episodi nyingine, ndivyo utakavyopata nafasi ya kuitazama au kuisikiliza kwa ukaribu. Nikiwa jikoni, Jose pia alikuja kule jikoni, kisha akanambia nisiwe na mshangaa yeye kuja jikoni, maana hata yeye huwa anapenda kupika sana. Aliniuliza mayai yako wapi, nilimuonyesha, akayachukua, akayagonga na kuyakaanga kama matatu hivi kwenye kikaango, huku akidai kuwa ameyamisi sana, maana kule shuleni kwao alikuwa hayapati mara kwa mara. Kisha akachukua na chakula nilichokuwa nimemwandalia ambacho kilikuwa ni wali na maharage niliyoyaunga vizuri, sababu mama aliniambia ndicho chakula ambacho Jose alikipenda sana. Kweli alikula chakula kingi huku akinipa stori mbalimbali za shuleni kwao, nyingi zikiwa ni za kufurahisha. Tuliongea sana pale dining room kama masaa matatu hivi, mpaka nikawa nimejisahau kutoa vyombo. Alikuwa ni mtu wa stori, aliniambia amekuja na movies nyingi sana, hivyo nisijali, tutaziangalia mpaka tuchoke. Nilimkubalia japo mimi sikuwa mpenzi wa movie za kizungu, maana sikuzielewa lugha, ila nilimkubali ili asinione mshamba. Huwezi amini, Jose alinisaidia mpaka kuosha vyombo. Hii ilinifanya nimuone ni rafiki na mdogo wangu, maana nilikuwa namzidi kama miaka 3 hivi, lakini ukituangalia haraka haraka tulionekana tunalingana. Kiukweli alikuwa muungwana sana kwangu. Nilijikuta namzoea siku ile ile tulionana kwa mara ya kwanza na tukawa marafiki wakubwa. Ilipofika jioni kama kawaida, mama ndiye alianza kufika nyumbani. Alikuja na zawadi kadhaa za Jose, maana alikuwa ameongoza kwenye mitihani yake. Hivyo mama yake alimletea zawadi ya simu aina ya iPhone na Jose alifurahi sana. Ukumbuke Jose alikuwa kidato cha 3. Walikumbatiana na mama yake pale, wakasalimiana na mama yake akamkaribisha nyumbani. Familia ile ilikuwa ikiishi kizungu sana, hawakuwa na mambo ya Kiswahili. Mama pia alikuja na keki, kwani siku 3 zilizopita nyuma ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Jose, lakini bahati mbaya ilimkutia shuleni, hivyo hakusherehekea. Basi mama akasema tumsubirie na baba ili tukate keki kwa pamoja. Ilipofika saa 12 hivi, basi baba naye akawa amefika nyumbani na sote tukawa pale sitting room. Tukakata ile keki huku tukinywa soda, ila baba na mama wao walikunywa wine. Kiukweli tulifurahi sana na kila mmoja alikuwa mwenye furaha. Binafsi nilimshukuru sana Mungu kunileta katika familia ile ya watu waungwana kama wale. Baadaye tulikaa mezani kwa ajili ya chakula cha usiku, huku stori na vituko vya hapa na pale vikiendelea. Jose alipenda sana muziki, muda wote alifungulia muziki kwa sauti ya juu huku akiimba na kucheza. Hakuna aliyemkataza. Baba na mama yake walimpenda na kumsikiliza sana. Angekuwa ni mtoto mwingine angedeka na kujisikia, lakini ilikuwa tofauti sana kwa Jose, kwani heshima na adabu yake vilibaki pale pale. Aliwaheshimu sana wazazi wake, majirani na watu wengine. Alitoka na kwenda kuwasalimia na kuonana na marafiki zake wa pale mtaani. Binafsi niliishia tu kumshangaa kwa jinsi alivyokuwa na nidhamu na upendo licha ya maisha mazuri ya kwao. Basi bwana, siku zikawa zinasonga huko yale mambo yetu ya huyu kumsaliti huyu yakiwa yameenda likizo kidogo. Nafikiri ni kwa sababu hawa wote walimheshimu kijana wao Jose. Alionekana mwenye akili, busara na uelewa wa hali ya juu licha ya kuwa wao waliishi maisha ya kitajiri, lakini alitambua kuwa wapo watu ambao si matajiri, lakini nao ni watu wanapaswa kuheshimiwa na kupendwa kama watu wengine. Pia hii ndiyo ilifanya hata wazazi wake kuogopa kufanya ushenzi mbele yake. Hata ile migogoro migogoro na malumbano ya hapa na pale haikusikika tena tangu Jose arejee pale nyumbani kutoka shule. Hata baba mwenye nyumba alibadilika sana, tuliishi naye kama hatujuani hivi, kila mtu akiwa amejikausha, na mara kwa mara Jose alikuwa akinifuata na kunisaidia shughuli mbalimbali za pale nyumbani, kitu kilichofanya mzee baba mwenye nyumba kukosa nafasi ya kunisogelea. Halafu kingine, chumba cha Jose na changu vilikuwa jirani, yani Jose akifunga au kufungua mlango mimi nilimsikia na yeye hivyo hivyo. Hii ilifanya kuwa ngumu kwa baba kunifuata chumbani.
Basi usikose kusikiliza sehemu ya 11 ya simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba. Ili kuipata, basi hakikisha umenifollow au umesubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ili kuweza kupata episodi inayokuja. Tukutane kwenye sehemu inayofuata.